Mchungaji, kwanza shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ai, sisi jambo, namshukuru Mungu. Mchungaji bwana, mimi nimekuja hapa.
Ndiyo kijana.
Nina ishu moja. Nikasema ni busara nije nikuone mzee wangu. Mimi kusema kweli binti yako nimemuona, binti yako Debora. Nikasema natamani awe mwenza wangu, na nikaona ni moja kwa moja busara kupitia kwako.
Hilo ni jambo bora, ni jambo heri. Kwa hiyo umeamua kuja nyumbani, nimefurahi sana sana zomaji. Sio kijana mchezeaji, ni kijana mwenye lengo na nia. Utafanikiwa sana sana zomaji. Unafanya kazi gani sasa?
Ngoja kwanza, nilisema sikusema?
Hata kama sasa unakuja kuoa, hauna mamlaka tu kutamka hilo. Uoi hilo. Unamuoa mwanangu. Haya, nilisema sikusema?
Ah, ulisema mchungaji.
Nilisema sikusema?
Ulisema mchungaji.
Endelea.
Bwana, mimi kazi yangu nikasema wewe ni mchungaji na somo lako lofundisha mtu aoe apate mke hata kwa chochote. Nikasema mimi hata kama ni fundi viatu, kwa sababu ni mchungaji, yani utasikiliza ombi langu na utaniwezesha mwanao. Nashukuru sana.
Niache. Yaani fundi viatu nikuozeshe mwanangu?
Mchungaji, si tupo pamoja, hata viatu vyako vingi kuna ile nani ndo natengeneza mimi.
Unishawishi. Tafuta kazi nyingine. Alikuja rubani nikamkataa kwa sababu ana ulemavu wa kusikia. Si bwana nimchague yule.